Yes, alright. Ukiongelea gemu la Arusha la uchekeshaji. Ay bana, tuko na Msosa all the way kutokea jijini Arusha. Hivi ushaichekaga mpaka ikafika hili jino la mwisho, yani magego? Asi Msosa namkubali sana. Ni Boymeka huyu hapa tena katika Arusha TV Online. Habari, burudani za michezo, breaking news zote utazikuta hapa. Niko na brother Msosa. Msosa, mambo ni gani?
Oh, ni full buda.
Ni full?
Kama kawa.
Mbona kama umepoa tena baba?
Kuna kitu kimoja kinaitwa taarifa. News. Waambie watu. Ndio maana nyinyi mmekuja hapa kuchukua taarifa.
Yamu.
Na mimi ninachokupa hapa ni taarifa. Kwa hiyo tungepewa taarifa, tungekuwa tumeshapata taarifa kwenye maarifa yetu, tungekuwa tumeshaarifiwa. Si ndio?
Sawa sawa Msosa. Msosa tukimwongelea Msosa kwa Arusha. Nikiongelea miongoni mwa wachekeshaji wa Arusha ambao wana trend sana kwa jiji la Arusha ni Msosa, au sio? Ili kwaje mpaka likaja jina Msosa?
Msosa ni jina langu. Naitwa Clayton Katias Msosa.
Kwa hiyo Msosa ni jina la ukoo.
Kifupi chake ni CCM. Mimi ni Msosa, ukoo wangu ni Msosa. Na unajua maana ya Msosa?
Hapana.
Msosa ni jina la Kiao likiwa linamaanisha, linatoka kwenye terminology kusosa sosa.
Oh, okay.
Kusosa sosa ni kuhangaika hangaika. Kama unaniona mimi ninahangaika hangaika. Na mtu anayehangaika hangaika ni hustler.
Ni hustler.
Na sisi Wayao sio kwamba tumeweza kuhangaika hangaika leo.
Okay.
Kama ulisoma history, kuna makabila matatu yalishiriki kwenye long distance trade kutoka East Africa. Kulikuwa kuna Yao, Kamba and Nyamwezi. Wayao ndo sisi tulikuwa tumeanza kuhangaika hangaika kuanzia zamani. Kwa watu mnaona mahangaiko yangu mjue sisi ni watu wa kuhangaika hangaika Wayao sisi.
Na bado mnahangaika hangaika.
Bado tunahangaika hangaika kwa kweli.
Bado hatujajipata.
Bado hatujajipata, tunahangaika hangaika hadi tumekuja kuongea na mkuu wa mkoa leo. Ni kuhangaika hangaika, lakini mahangaiko yetu huku hayajahangaikiwa. Anyway, tutaendelea kuhangaika hangaika hapa, mimi nitamsubiri hadi aje.
Na bado atazidi kukuhangaikia hangaikia.
Hiyo kunihangaikia sijui. Sababu leo tulijua atatuhangaikia lakini bado tunahangaika.
Okay.
Tunaomba Mungu atuhangaikie kwa kweli.
Yeah. Okay, tukizungumzia game lako la Arusha, au sio? La uchekeshaji Arusha. Ilianzia wapi yani mpaka ukapenda yani comedian, stand up comedy? Kwa sababu stand up comedy ni miongoni mwa comedy ngumu sana. Mpaka usimame pale umchekeshe mtu ni hatua ngumu sana. Ilikuwa kwaje mpaka ukapenda?
Okay, so mimi nilikulia mazingira ambayo nilikuwa nafanyaga naangaliaga ma sitcom nilivyokuwa chali. Kama umeshaangalia Perfect Strangers, ni makitu tulikuwa tunaangalia, afu mshio anasema nikija weekend nataka mnihadisie ma Perfect Stranger ilikuwa. Tumeangalia Coming to America tukiwa machali, Coming to America 1, au sio?
Yeah, man.
Nimeangalia mimi special ya Eddie Murphy Delirious nikiwa chali mdogo ni gani.
Yeah, man.
So manake nilikulia kwenye mazingira ya kupenda ucheshi. Nilikuwa sijui lakini nilikulia kwenye hayo mazingira man. Nakumbuka siku nilivyokuwa darasa la 5 kulikuwa kuna igizo moja linaitwa Farmer. Farmer alikuwa chali yetu mmoja anaitwa Joshua Mitaron. Yeye ndo mkulima, kuna mtoto mmoja amempenda mkulima. Sasa yule demo anakuja anaimba Farmer, farmer, will you marry me? Farmer, farmer, will you marry me? Joshua anajibu, oh yes, I will marry you tomorrow or any other day you may. But how can I marry such a little pretty girl and I have no hand to wear? She ran, ran, ran to the shop, shop, shop and brought a hat to wear. Sasa yule demo anavoran kwenye shop ndo anakutana na mimi. Mimi ndo henga. Nimekaa hivi nimetulia, demo anakuja anachukua kofia anaipeleka kwa farmer. Anakuja anachukua shati anaipeleka kwa farmer. So igizo linaisha nabakiwa na bukta tu ndani.
Okay.
So demo anapokuja kuchukua ile bukta najificha afu nakimbia. It was funny man, niko darasa la 5 man. So ikanichukua miaka mingi tena mpaka baadaye 2019, 2018 mwezi wa 11 nilifanya show moja chuo, ndio ilikuwa show yangu ya kwanza.
Okay.
Kipindi hicho nasoma chuo cha maji. Ilikuwa ni freshers, tumetoka kwenye game kwanza, tumefungwa second year ni gani? Kipindi hicho nisharudia mwaka chuo. Story nyingine ya siku nyingine.
Umerudia ni kwamba ulikuwa una akili au nini?
Baba yako sasa si chuo. Chuo hamna walimu, chuo ufuatiliwi. Unakuta ninakaa asubuhi naamka nafungua pazia hivi naona mvua inanyesha nitaenda baadaye. Ngoja nilale dakika 5. Nikalala semester nzima.
Hivi katika hii kazi yako uchekeshaji, je, kupatia demu kweli?
Well, actually the girl naishi naye sasa hivi nimekutana naye mara ya kwanza kwenye Comedy Club, ndo tumekutana face to face. Ila kabla ya hapo tulikutana ila hatukujuana. So hadi baadaye tunapiga story ndo tukagundua tulikutana sehemu. So ni Mungu ameshatukutanisha akamleta kwenye macomedy ni gani. Kuna muda nakaa nasema huyu ndo Mungu amemchagua yenyewe.
Katika game zako zote hizo unazomchapaga, vipi ushatumiaga mkongo?
Game gani hizo ninazomchapa?
Si game.
Zipi?
Mechi.
Mechi? Mechi gani unazungumzia?
Si mechi game show.
Show gani?
Show ya kibabe yani.
Show gani ya kibabe? Si umeamua kuuliza hili swali, funguka, waambie Watanzania wewe si mtu unapenda zinaa, haya waambie.